Tuonyeshe Mungu live, sio kutupa story kuna Mungu kuna Mungu. Hakitoki kwa Mungu jambo lolote lile isipokuwa jambo hilo
قرآني في قلبي دوما يغمر.
alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, hivi amtambue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mtambuzi mwenye hikma na mwenye kuweka mambo kwa mpangilio, bimakadiri la yasduru minhu illa kulla khairin wa ihsanin lilibad, hakitoki kwa Mungu jambo lolote lile isipokuwa jambo hilo litakuwa ni bora na itakuwa ni ihsani kwa waja wake. Alam ta'lam, hivi amtambue anna Allaha lahu mulku samawati wal ard, hamtambue kwamba Mungu yeye ndiyo mmiliki wa mbingu na ardhi, anafanya atakavyo katika mambo yanayowahusu wale aliyowaumba, na anahukumu anavyotaka, na pia anaamrisha vile yeye Mungu anataka. Wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, hamna nyinyi msimamizi yoyote ambaye anasimamia mambo yenu, hau hakuna yeyote atakayewanusuru kutokana na shida na matatizo ambayo yana hitaji ya kufike, yameandikwa, yameandaliwa matatizo yale ya kufike. Hakuna yeyote atakayewanusuru zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hakuna yeyote anayekuchunga kwenye usalama, anayeangalia usalama wa mazingira yako na maisha yako, ambaye sio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alam turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qabl am turiduna an tasalu rasulakum, au nyinyi mnataka mumuulize mtume wenu kama suila Musa min qabl, kama alivyoulizwa Musa kabla yenu nyie. Hao watu wa Musa walimtaka nini mtume wao Musa? Walishaamini, lakini wakataka ithibati, ila ithibati yenyewe ilikuwa ngumu. Ndio walimwambiaje? Arina Allaha jahlatan jaharatan, tuonyeshe Mungu live. Arina Allaha jaharatan, tunataka tukuamini Musa, sisi kuja na Mungu wako wewe umekaa hapa, Mungu wako hapa na sisi tuko pale, unatuambia ni Mungu wangu huyu hapa alinituma tu. Arina Allaha jaharatan, tuonyeshe Mungu live, sio kutupa story kuna Mungu kuna Mungu.
Waman yatabaddal al-kufra bil iman, na yeyote atakayebadilisha ukafiri kwa imani, fakad dhalla sawaa sabil, hakika huyo amekosea kufuata dini iliyokuwa sawasawa. Wadda kathirun min ahli alkitab, wametamani wengi katika watu wa kitabu, ai alyahudu wan nasara, mayahudi na Wakristo wametamani law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara, wawabadilisheni nyinyi baada ya kuwa waumini muwe makafiri, wawarejeshe kuwa makafiri. Wanatamani sana hilo, hasadan min indi anfusihim, kilichopelekea hicho ni ile hasadi kutoka kwa wao kwenu nyinyi. Min ba'di ma tabayyana lahumul haqq, baada ya kutambua ukweli kwamba dini hii ina ukweli, ina usahihi. Wanachofanya ni kutaka kukuondoa kwenye usahihi uende kwenye hali ya upotevu. Fafu wasfahu, fafu wasamehe, wasfahu na wapuuze, wala usimwangamize mmoja yeyote kati ya hao, hatta yaatia Allahu biamrihi, mpaka Mungu atoe maamuzi yake, yani mpaka Mungu akuruhusu upigane na hao ahlul kitab. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mungu ni muweza wa kila jambo. Wa aqimu salata wa atu zakata, swalini na toweni zaka. Wa huma as-salatu wa zaka, simamieni ibada, hifadhini nguzo za Uislamu, nazo ni swala na zaka. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, mambo yote mazuri mnayoyafanya mtakuta malipo yake mazuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sadaka zenu, swala zenu, funga zenu, ni kufanya matendo mema ya fardhi au ya kujitolea. Inna Allaha bima ta'maluna basir, hakika Mungu kwa yale mnayoyafanya ni mwenye kuyaona. Waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, na hao Mayahudi wakasema Hatokwenda peponi mmoja yeyote yule isipokuwa yule aliyekuwa Myahudi au Mkristo. Hao kwa maneno yao ndo watauona ufalme wa Mungu, lakini wasiokuwa katika hali hiyo hawatauona ufalme wa Mungu. Illa man kana hudan au nasara, ila atauona ufalme wa Mungu yule aliyekuwa Yahudi aidha Mkristo. Mayahudi walisema hataingia peponi yeyote isipokuwa Myahudi peke yake, na Wakristo akasema haingii peponi yeyote isipokuwa Wakristo tu. Tilka amaniyuhum, hizo ni fikira zao tu na ndoto zao. Hizo ni fikira zao na ni ndoto zao, lakini hakuna ukweli wa hilo. Kama wana uhakika na ukweli wa hilo, Muhammad waambie, kula hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni dalili zenu kama nyinyi ni wa kweli. Atu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu za wazi kwa yale mnayodai, kama nyinyi madai yenu ni ya kweli. Bala man aslama wajhahu lillah, isipokuwa anaingia peponi mtu ambaye aslama wajhahu lillah, uso wake umesalenda na umenyenyekea na umetakasamia kwa ajili ya Mungu, matendo yake anafanya kwa dhati ya Mungu, si kwa sababu watu wamuone. Wa huwa muhsinun, na yeye akawa ni mkweli mwenye kufanya vizuri. Falahu ajruhu inda rabbihi, anaye yeye malipo kutoka kwa Mungu wake. Wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, wala watakuwa kutakuwa na hofu kwa wao na wala wao hawatahuzunika. Mal farqu baina alkhawf walhuzni, ni nini tofauti kati ya hofu na huzni? Alkhawfu huwa tawakkul makruh fi almustaqbal. Khawf ni kule kuthibitisha kupata machungu kwa wakati wa baadaye, hiyo ndiyo hofu. Ama alhuznu, ima huzni ni nini? Ni ataallum ala almakruhi madha, ni kupata machungu kwa mabaya yaliyotangulia.